Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo Zanzibar kupambanua vyanzo vyake vya kujizolea fedha za kigeni. Tunamulika uchumi unaotokana na rasilimali za baharini. Baadaye tunapigia msasa na kisi ya nishati na hatua hitajika kuziba pengo hilo Afrika. Kisha katibu mkuu wa shirika la mataifa yanayouza petroli afariki dunia wiki chache kabla hatamu ya uongozi kukamilika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, na karibu kwa habari za makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashigadi. Ingawa kisiwa cha Zanzibar hufahamika zaidi kwa utalii wake, janga la COVID-19 limeilazimu kufuata au kutafuta vyanzo vingine vya kiuchumi. Mwaka 2020 mapato yanayotokana na utalii yalishuka kwa asilimia 38, lakini shughuli nyinginezo za kiuchumi baharini zilizalisha zaidi ya asilimia 29 ya mapato yote ya kisiwa hicho, ikiwa ni asilimia 1 tu chini ya utalii. Uzalishaji wa mwani au seaweed umekuwa kwa kasi zaidi. Mwaka 2020 zanzibar ilizalisha tani ya 8,000 ya mwani na kuletea kisiwa hicho dola milioni 2.6. Wataalam pia wanasema nafasi ya kuongeza mapato bado ipo, kwani kila moja ya mwani huuzwa kwa dola senti 30, lakini iwapo imechakatwa basi bei yake itaongezeka maradufu. Kisiwa hicho kinaendelea kuwekeza katika sekta nyinginezo za uchumi wa baharini kama vile uvuvi, ufugaji wa majongoo baharini na shughuli nyinginezo ili kuongeza mapato yake. Mwanahabari wa BBC kitengo cha Swahili Roncliffe Odit amezungumza na makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Othman Masoud Othman. Alianza kwa kumuuliza matukio kama vile janga la corona yameathiri vipi uchumi wa kisiwa hicho. Tumsikize.
Sekta moja ambayo iliathirika mno kupita kiasi ni ya usafiri na usafirishaji wa anga, kwa sababu ndio ambayo ilikuwa ikihudumia kuleta na kuondoa watu ambao wanakuja Zanzibar. Sasa kusema kweli, ilifika pahala ndege ambayo ilikuwa inakuja mara tatu kwa siku, airline kama Fly Dubai au kama Qatar pengine mara mbili kwa siku, na nyingine na nyingine. Tulikuwa na chartered flights nyingi ambazo zilikuwa zinakuja. Zipo ambazo zilikatisha kabisa, lakini kuna nyingine zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kuchukua tu watu, lakini sio kuleta watu.
Tusalie kidogo katika uchumi, na Zanzibar inategemea sana utalii kama ulivyotaja, na vile vile zao la karafuu. Lakini sasa katika mipangilio na siku za hivi karibuni, serikali inaonekana kujikita zaidi katika uchumi wa bluu, kutegemea bahari. Sasa hii inaathiri vipi sekta hizi zingine mbili za kiuchumi?
Hii inaongeza nguvu na inaongeza uwezo wa hizi sekta mbili ukiangalia, kwa sababu uchumi wa bluu, utalii wenyewe nao utafaidika na uchumi wa bluu. Kuna mambo ambayo ndio kama tulilosema. Kwa mfano leo hatuwezi kuwapa wananchi wetu uwezo wa kuweza kuzihudumia hoteli za kitalii, lakini kwa uchumi wa bluu wanaweza kuzihudumia kwa bidhaa mbalimbali, mwani, kuna bidhaa za baharini mbalimbali, lakini kuna na mambo mengine ambayo yanaendana hata ile uhifadhi wa mazingira ya bahari, pia nao ni sehemu ya uchumi wa bluu ambao utaifaidisha zaidi pia sekta ya utalii. Kwa hivyo ukiangalia hiyo haiwezi kupingana. Ukija sekta kwa mfano ya karafuu, sekta ya karafuu kwa kiasi kikubwa, kwanza tujue karafuu yenyewe ni zao ambalo hasa kwa mwaka linaweza, unaweza ukasema baada ya kila miaka mitatu to karafuu hasa zinazaa kwa wingi, yani tunaita ile bumper harvest. Lakini hizi wakati mwingine hizi inakuwa ni uzalishaji mdogo mdogo, tani 2000, 2500, 3000, na hata hiyo ikija bumper ni kwa sasa hivi uwezo wetu ni kama tani 8000 ambayo ni kidogo sana, kwa sababu Zanzibar tulifika pahala tukawa ni namba moja kwa duniani kwa uzalishaji. Sasa nini uchumi wa bluu unatoa fursa kwa wananchi wakati ule ambapo hakuna karafuu waweze kupata kazi ya kufanya, lakini na mtu anapopata uwezo kule anaweza kuwekeza zaidi pia katika kuongeza upandaji wa mikarafuu, kwa sababu moja katika jambo ambalo limeathirika katika karafuu ni kwamba mikarafuu yenyewe imechoka na haijapandwa mingi sana. Kwa hivyo na hawajapanda mingi kwa sababu mkulima anatazama kwamba karafuu ni long term investment, Ni uwekezaji wa muda mrefu.
Na mkumbuka kwamba unaweza kupata mazungumzo hayo kwa mapana na marefu katika mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili na pia tovuti yetu ya BBC Swahili. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi wanakutana Jumatano kujadili mzozo unaoendelea kati ya nchi hizo mbili. Mkutano huo ni kati ya juhudi za upatanisho na unajumuisha uuzaji wakuu wa nje ya nchi ambao wamekuwa wakizozana kufuatia madai yaliyoibuliwa ya kufadhili kundi la waasi la M23 linalotibua usalama na biashara. Alafu katibu mkuu wa shirika la nchi zinazouza petroli Muhammadu Sanusi Barkindo ameaga dunia. Barkindo alifariki usiku wa Jumanne nchini Nigeria akiwa na umri wa miaka 63. Barkindo alikuwa akimefanya kazi kwa shirika hilo kwa zaidi ya miaka 40 katika nyadhifa tofauti hadi alipoteuliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2016. Alafu nchi ya Gambia imepata mkopo wa dola milioni 68 kutoka kwa Benki ya Dunia ili kufufua sekta yake ya utalii. Mkopo huo utasaidia nchi hiyo kukuza shughuli tofauti za utalii pamoja na kulinda pwani yake dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Utalii huchangia takriban 20% ya pato la taifa la Gambia. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi mataifa barani Afrika yanavyoweza kupanua wigo wa uzalishaji wao wa nishati kupitia nishati mbadala. Na je, kuna uwezekano kwamba unaweza kuishi bila kupokea huduma za nguvu za umeme? Na kwa wewe unayechakata bidhaa au uliopo katika sekta ya uzalishaji, uwepo wa mkato wa nishati unaathiri vipi uzalishaji? Sasa upatikanaji wa nishati ni changamoto kubwa inayokumba mataifa mengi barani Afrika. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Maendeleo ya Afrika, uwepo wa nakisi ya nishati Afrika imekuwa ikirekodiwa kwa viwango vingi Afrika, ikiathiri zaidi ya nchi 30 kwa sasa barani. Shirika la Kimataifa la Nishati linakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 600 barani Afrika ama kusini mwa jangwa la Sahara hawana umeme. Hii ina maana kuwa zaidi ya asilimia 43 ya jumla ya watu barani Afrika hawana umeme. Kwa hivyo utoshelezi kwa upatikanaji wa nishati utafikiwa kivipi Afrika? Mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la nishati Fatih Birol anasema kuwa hii itafikiwa tu iwapo uwekezaji wa kila mwaka wa dola bilioni 25, hiyo ikiwa ni kiasi sawa kinachohitajika kujenga kituo kimoja tu cha gesi asilia kwa mwaka. Lakini hali sio mbaya hivyo, maanake mataifa kama vile Rwanda, Kenya, Ghana zimepiga hatua katika kuhakiki raia wao wanapata nishati ifikapo mwaka 2030. Awali nimezungumza na Samson Ondiek, mchumi wa kawi katika kampuni ya umeme nchini Kenya, Kenya Power. Kampuni hiyo imeandaa warsha ya siku mbili inayoangazia nishati safi. Ilianza kwa kumuuliza mataifa barani Afrika yanapaswa kuweka mikakati gani ili kuweza kuziba nakisi ya kawi. Tumsikize.
Mataifa ya Kiafrika kwa jumla tuna shida moja kuu ya kwamba kawi ambayo tuko nayo haitoshi, ya kwamba demand iko higher kuliko supply, na kuna mikakati ambayo yanafanywa katika mataifa tofauti. Cha muhimu yao kufanya ni kufunua the generation side ya sekta yao ili kuweza kuwakubalia private sector waweze kuingia ndani na kuweza kuziba hilo pengo ambalo limewekwa, ambalo lipo katika hiyo sehemu ya kuweza kutoa kawi, na jambo hilo linaweza kusaidia sana ili kuweza kuhakikisha ya kwamba kawi ambayo inapatikana inatosheleza mahitaji ya kila mtu. Lingine ambalo pia wanaweza kafanya, ambalo tunalifanya katika sehemu hii ya East Africa, ni kwamba tuweze kushikana kama nchi tofauti tofauti na tuweze kuwa na ile tunaita interconnection of power across the various countries, ili tuweze kusaidiana. Kama mtu ako na stima ambayo amepitisha, anapatia ambaye hana.
Na Bwana Samson, tumeona kwamba uagizaji wa makaa ya mawe umeongezeka kutokana na vita vinavyoendelea baina ya Ukraine na Urusi. Labda hii imeathiri vipi mpango wa kuweza kuhamia nishati safi, yani clean energy?
Yes, kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo tunaweza kuona ya kwamba nilipoanza kusema kwamba kuna mataifa ambayo yanatumia diesel ambayo mara mingi tunaweza kuikiza kutoka nje, na kwa hivi sasa bei ya diesel na hata kuipata imekuwa ni balaa. So watu wengi wameanza kuhimiza matumizi ya renewable energies kama solar, wind, Na hata hivi sasa tunaongelea kuhusu storage battery ili tuweze kuweka hii stima ambayo tunapata kutokana na haya renewable energy sources na tuweze kuyatumia badala ya kutumia diesel ambayo sasa haipatikani, na ikipatikana ni kwa ghali, ni iko katika bei ambayo ni ghali kiasi.
Hayo kando, kuna mgawanyiko wa maoni kuhusu hatua ya kutuma kikosi cha kijeshi jumuishi kutoka Afrika Mashariki katika lengo la kumaliza ghasia katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, ghasia zinazoendelea katika eneo hilo zimeweka doa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Kongo na jirani wake Rwanda. Mwandishi wa kitengo cha biashara cha BBC Jill Kiriungi anachanganua mtafaruku huo.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ziko katika mzozo wa kidiplomasia kufuatia ghasia za waasi kuzuka tena mashariki mwa DR Congo. Kongo imeshutumu jirani yake kwa kuunga mkono vuguvugu la waasi la M23 ambao wamesababisha ghasia za hivi majuzi, madai ambayo Rwanda inakana. Umoja wa Mataifa unasema kuwa zaidi ya watu 700,000 wamekimbia makazi yao tangu ghasia kuanza mwaka huu. Unaweza kujiuliza ni nini athari ya mgogoro huu katika kanda ya Afrika Mashariki? Mzozo huu unatishia kudhoofisha matarajio ya kibiashara na juhudi za kujenga amani. Mnamo mwaka 2020, DR Congo iliuzia Rwanda bidhaa zenye thamani ya dola takriban milioni 2.3, huku Rwanda ikiuzia DR Congo bidhaa zenye thamani ya takriban dola milioni 8.4. Aidha, benki ya Uganda inakadiria kuwa ilipata dola milioni 418 katika mapato ya kibiashara kutoka kwa DR Congo mwaka huo huo. Hii inafanya DR Congo iwe chanzo kikuu cha biashara ya ziada nchini Uganda. Kujiunga kwa DR Congo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kunatarajiwa kufanya biashara katika eneo hilo kufanyika kwa haraka, rahisi na kwa bei nafuu. DR Congo ina utajiri wa kila aina ya madini kama vile kobalti, almasi, bati, titani, shaba na dhahabu. Je, mzozo huu kati ya DR Congo na Rwanda utatatuliwa vipi? Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliitisha mkutano wa viongozi kutoka EAC tarehe 20 mwezi wa Juni ili kujadili hali ya usalama nchini DR Congo. Viongozi hao waliamuru kusitishwa kwa mapigano na kusitishwa kwa uhasama kuanza mara moja.
Naam, na iwapo ilikupita, shirikisho la soka nchini Sierra Leone linachunguza matokeo ya mechi mbili zilizotoza ama zilizotoa jumla ya mabao 187 ya kushangaza. Mechi hizo mbili za daraja la pili zilihusisha timu zilizokuwa zinapigania kufuzu kwa ligi kuu. Timu ya Kanhula ilifunga Lumbe United mabao 95-0 huku Gulf FC ikifunga Kokima Lebanon mabao 91-1. Ni Lynace Mwashigadi, panapo majaliwa.